Licha ya kumtafutia Baby Supu watu ambao wanazo nguvu zaidi yake ama watu ambao wanaaminika kwamba wana uwezo mkubwa ambao wanaweza wakamkabili Baby Supu, lakini bado issue inaonekana kuwa ni nzito. Ina maana kwamba Baby Supu anazo nguvu za ajabu sana. Bwana, baki na mimi mwanzo hadi mwisho wa video hii ili uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea baada ya Baby Supu kutafutiwa watu ambao wana uwezo wa ajabu, ambao wana uwezo mkali ama ambao wanaaminika kwamba wana uwezo mkubwa zaidi yake. Kama ni mara yako ya kwanza unatazama video hii, nisaidie kubonyeza neno lililoandikwa subscribe kama hujawahi kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Simulizi Plus. Kama ni mara yako ya kwanza unatazama video yetu, okay. Karibu kwenye uchambuzi wa leo. Sasa tumeona vitu vingi ambavyo vimeweza kutokea kwenye episode iliyopita ya Mtoto wa Ajabu. Mojawapo ya kitu ambacho tumekuja kushuhudia ama tukio la ajabu ambalo tumekuja kulishuhudia ni baada ya kumtafutia Baby Supu watu ambao wana nguvu zaidi yake, yani ambao wanaweza wakamkabili Baby Supu, lakini bado imekuja kuonekana kuwa ni ngumu, kwa maana kipindi Baby Supu yuko na madamu wake aliweza kutokea mtu ambaye alikuwa ametafutwa na Sofia pamoja na Jeni, yani waliweza kumtafuta huyo mtu aweze kumdhibiti Baby Supu, lakini bado tunaona issue imekuwa ngumu ya kuweza kumdhibiti Baby Supu, kwa maana madam alikuwa anayo Bible ambayo ameweza kunena mambo ama kunena maneno ambayo iliweza kumzidi nguvu yule mtu ambaye alikuwa amekuja. Ninaweza nikasema kwamba mtu wa ajabu ambaye alikuja kumteketeza Baby Supu, lakini kwa bahati nzuri maombi yalikuwa makali sana, ama nguvu ya Mungu ilikuwa ni kali sana. Yani yule mtu ambaye anajulikana kama Seba aliweza kuzidiwa na maombi ambayo madam alikuwa akiomba, yani madam alikuwa akiomba yale maombi yaweze kumzuru yule jamaa, lakini kwa bahati nzuri tunaona iliweza kumzuru yule jamaa. Sasa baada ya kuzuliwa na ile maombi akaamua kutimka. Sasa madam alikuwa na Baby Supu, na Baby Supu huenda alikuwa anafahamu kile kilichokuwa kinaendelea A to Z, ila aliamua kuwa mpole tu pale, kwa maana hakutaka kuonyesha uwezo wake. Kila mtu amfahamu kwamba ana uwezo kiasi gani. Yani ni kitu ambacho pale Baby Supu ameamua kutokuonyesha uwezo wake wa aina yoyote ile. Sasa baada ya kuzidiwa, anaamua kurudi kwa watu ambao walimtuma ile kazi. Yani Seba anaamua kurudi kwa watu ambao ambaye ni Jeni pamoja na Sofia, ndio watu ambao walikuwa wameweza kumwagiza Seba. Sasa Seba baada ya kuja aliulizwa kwamba vipi kazi yetu, na imani umefanikisha. Nakumbuka Sofia aliweza kumwambia Jeni kwamba huyo mtu ambaye ametafutwa huyo ana nguvu za kuweza kumdhibiti Baby Supu, yani kazi yao inakwenda kuwa rahisi na inakwenda kufanikiwa kwa huyo mtu ambaye wamemleta. Lakini kwa bahati mbaya mategemeo yao yalikwenda.